Simulizi fupi yenye mafunzo kwenu wadada. Nilipoingia katika mahusiano naye, nilimwamini, nikampa kila nilichokuwa nakiweza. Nakumbuka enzi zile tulikuwa tuna ng'ombe kwetu. Niliiba maziwa kila siku na kumpelekea kwao, akanenepa. Penzi letu likawa huru alipokuwa ameanza maisha yake mwenyewe. Sikuwa najua lolote kuhusu mapenzi. Alinifundisha. Nikaegemeza maisha yangu yote kwake. Akanifanya nikawa mtumwa wa ngono kila nikienda chumbani kwake. Kama haikutosha, sasa akaanza kunifundisha kunywa pombe. Niliamini kwamba yeye ndo mume, ndo mume wangu mtarajiwa. Kwa nini nikatae sasa? Nilimkubalia kila kitu msikilizaji. Alinilazimisha ngono hata nilipokuwa katika siku zangu. Kweli nilikuwa ni msomi na nilikuwa najua madhara ya kuweza kufanya hivyo, lakini sikutaka kumuuzi ambaye nilikuwa naamini kwamba ndo mume wangu mtarajiwa. Nilipenda tutumie kinga, lakini alinipinga sana. Nikapata mimba ya kwanza. Hakuwa na pesa, lakini alilazimisha nitoe. Nikaiba pesa nyumbani, nikafanya ilivyokuwa nataka yeye. Kwa mara ya kwanza nikatoa mimba. Haikuniuma sana. Niliamini kwamba ni yeye ndio atakaye kuja kunioa na atanifichia aibu hii. Nilitegemea sasa kwamba tutaanza kutumia kinga, lakini hapana, haikuwa hivyo. Aliendelea kunilaghai tu. Tayari alikuwa anajua udhaifu wangu. Alinishika hapa na pale. Nikishtuka tu tayari amefanya anavyojua yeye mwenyewe. Pombe kidogo na nyingine kidogo nikazoea. Lakini nikawa nawahi sana kulewa. Akatumia udhaifu kunifanya jambo baya ambalo limenifanya nikusimulia simulizi msikilizaji. Aliniingilia kinyume na maumbile. Alinilawiti. Nikashindwa kumshtaki popote. Nikavumilia kwa kuwa alikuwa ni mume wangu mtarajiwa, mume asiyejulikana hata wazazi. Mchezo ule ukaendelea. Akajitea eti kwamba hataki nipate mimba. Hivyo hiyo ndio ilikuwa mbinu mbadala. Najuta sana kumwamini, lakini huyo alikuwa ni mume wangu. Miaka ikapita, ule urembo wangu nilikuwa nazoea kuona katika kioo ukatoweka. Simu za mara kwa mara kutoka kwake zikatoweka. Alikuwa ni mkali sana kwangu. Hakutaka niende kwake. Wakati nilikuwa nasoma chuo, pesa ya mkopo ikitoka ananitafuta na tunakuwa marafiki tena. Anasema kwamba ananipenda na atanioa. Ananilewesha na kunitumia kinyume na maumbile. Pesa ikiisha na mapenzi yanaisha, nabaki mwenyewe tu katika msoto. Sasa akaanza kubadilisha wasichana wazi wazi. Ningesema nini mimi? Najua kwamba alishindwa kusema neno moja tu, alishindwa kuniambia neno moja tu kwamba tuachane. Nilijua tayari kwamba ameshaniacha. Afya yangu ikadorora sana. Nikalazimika kwenda kupima hospitali. Sikuwa na virusi. Nikapewa ushauri nikautumia. Siku zikasonga, nikampata mwanaume mwingine. Huyu alikuwa ananijali sana. Nikaanza kumsahau aliyenitenda. Nilipomaliza chuo, akajitambulisha nyumbani kwamba alikuwa anataka kunioa. Akanioa kweli, maisha yakaanza. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, hadi wa tatu sikuwa nabeba mimba. Mume wangu alikuwa ni mvumilivu sana. Hakuwahi kunilaumu, lakini niliumizwa sana na mawifi. Nikaamua kwenda hospitali. Nikaambiwa kizazi changu kiliharibiwa kwa kutoa mimba mara kwa mara. Pia mapenzi ya kinyume na maumbile yamenivuruga kabisa yani. Nililia sana nikimkumbuka yule aliyeuleta uchungu kwangu. Dunia haikuwa mahali pangu sahihi. Nimekusimulia hili mdogo wangu, isikilize mwenyewe. Lakini uwasimulie wengi baada ya kifo changu. Uwasimulie bila kuchoka wasichana wa kileo wanaodanganyika na kufanya mambo magumu kuwaridhisha tu wapenzi wao. Waambie kwamba watakufa kwa mateso kama mimi. Wasipokusikiliza usijisikie vibaya. Maana hata mimi nilikuwa siwasikilizi watu ambao walipokuwa wananiambia lolote kuhusu yule mdanganyifu yule. Sitajiua, lakini nitakufa kabla ya wakati wangu. Nimekusimulia kwa kuwa ni msikilizaji. Ni msikilizaji. Najua utaipata nafasi siku moja ya kuweza kuwafikishia wasichana hawa. Usilie kwa sababu nitakufa. Lia kwa sababu mwanaume mwenzako amenitenda hivi. Na huo ni mwisho wa simulizi fupi, funzo kwenu wadada. Je, umejifunza kitu kupitia simulizi hii? Muokoe msichana mmoja ambaye anayafanya haya bila kufikiria kesho yake. Ni kwa kushare ujumbe huu kwa watu wengi sana uwezavyo, kwa sababu mtu mmoja utakaye share unaweza kumuokoa yeye na jamii inayomzunguka. Usibaki na ujumbe huu. Share mara nyingi uwezavyo. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. YouTube channel ni Simulizi Mix.